Kurasa za historia.
Maana ya neno uadilifu ni kuweka kila kitu kwenye sehemu yake, tena kwa mpangilio stahiki kabisa bila kupendelea. Hii ndo sifa aliyonayo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Umeshawahi kujiuliza kama binadamu wote tungekuwa sawa, dunia hii ingekuwaje? Yaani wanawake wote wangekuwa na maumbo mazuri, sura zenye mvuto na uzuri wote uliokamilika. Au wanaume wote wangekuwa na six packs, matajiri na mahodari mno. Je, kungekuwepo na mapenzi ya dhati au heshima? Utofauti wetu wa maumbile, akili, rangi na tabia ndio ishara tosha kuwa kuna uadilifu na busara ya hali ya juu kutoka kwa muumba wetu. Karibu sana kwenye Kurasa za Historia, na leo nafungua kurasa zinazowahusu watu wanaotumia mkono au mguu wa kushoto.
Kurasa za historia.
Kila ikifika tarehe 13 Agosti ya kila mwaka ndipo dunia inasimama kuadhimisha siku ya watu wanaotumia mkono au mguu wa kushoto duniani. Siku hii ilianzishwa makusudi kabisa mara ya kwanza mwaka 1976. Siku hii iliwekwa kwa ajili ya kukomesha kashfa, maudhi na magumu yote wanayoyapata watu wanaotumia mkono au mguu wa kushoto, ikiwemo kuitwa wachawi, kubaguliwa na hata kutengwa tangu miaka ya 1600. Haya hapa ni baadhi tu ya mambo ya kushangaza na ya ajabu sana kuhusu watu wanaotumia mkono ama mguu wa kushoto. Kama kawaida na kama ilivyo ada, magonjwa ya kurithi yapo mengi sana duniani, yakiwemo pumu na magonjwa mengine. Lakini wataalamu wengi wa masuala ya afya wanasema jambo la kuzaliwa na kutumia mkono au mguu wa kushoto ni la kurithi. Yaani, kama mzazi mmoja au wote ni mashoto, kuna asilimia 26 ya mtoto kuzaliwa akitumia mguu au mkono wa kushoto. Ni asilimia 10 tu kati ya watu wote duniani hutumia mkono wa kushoto. Kwenye kikundi cha watu 100, basi utakuta watu 10 tu ndio wanaotumia mkono wa kushoto. Watu hao wanaume wana uwezekano mkubwa sana kuwa wanatumia mkono wa kushoto kuliko wanawake. Na unapokutana na mwanaume anayetumia mkono wa kushoto huwa ana shabaha sana. Yaani usiombe ukapigana naye, balaa lake sura yako itatoka kama imeng'atwa na nyuki. Lakini kwa wanawake wanaotumia mkono wa kushoto, mikono yao ni miepesi sana. Kwenye kusuka, kupika kwao ni jambo rahisi sana, lakini hata kumchapa mtu kibao ni jambo rahisi na jepesi sana kwao. Kwa muda mrefu katika jamii nyingi sana, watu wanaotumia mkono wa kushoto walichukuliwa kama watu dhaifu sana, wachafu na watu wenye mambo ya ajabu sana. Katika baadhi ya jamii, kutumia mkono wa kushoto kulihusishwa na uchawi na wivu uliopitiliza. Japokuwa swala la kuwatoa uhai binadamu ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ila zipo nadharia juu ya watu wanaotumia mkono wa kushoto zinazosema kuwa watu wanaotumia mkono wa kushoto wanawahi sana kufa kuliko watu wanaotumia mkono wa kulia. Kulingana na tafiti za mwaka 2000, watafiti waliona kwamba wastani wa umri wa kufa wa watu wanaotumia mkono wa kushoto ni miaka 9 chini kuliko wanaotumia mkono wa kulia. Kwa msingi huo, walihitimisha kuwa wamiliki wa mkono wa kushoto wanakufa mapema. Lakini tufahamu tu, jambo la kufa sio jambo la kufikirika wala kuwa ikiwa nadharia tu, bali ni jambo la siri sana na mwenye weredi nalo ni Mungu pekee. Hivyo watu mnaotumia mkono wa kushoto wala msitishike sana kwa hili, kwani kifo hakina mwenyewe. Mungu akipanga ufe utakufa wakati wowote. Wanakufa watoto, wanabaki wazee. Wanakufa maraisi na wenda wazimu wapo wengi sana hadi leo. Wanakufa mashehe, huku wezi na vibaka uwapo tele. Hivyo tafiti za masuala ya watu fulani kufa hazina mashiko sana, kwani swala la mtu kufa ni swala la kwake Muumba. Upo utafiti mpya uliochapishwa katika majarida na wanafalsafa kutoka nchi mbalimbali juu ya ushahidi zaidi kwamba watu wanaotumia mkono wa kushoto ni watu wenye akili sana, wepesi wa kutatua matatizo kuliko watu wanaotumia mkono wa kulia, na hata kufanya mahesabu.
Yaani kama unayo shida ya kutojua mathematics, mtafute mtu anayetumia mkono wa kushoto, wenyewe ni wepesi sana kusolve. Wana uwezo mkubwa sana wa kutatua matatizo kwa wakati mfupi sana. Alisikika Dr. Alan Selman kutoka chuo kikuu cha St. Lawrence, New York, akinukuliwa kuwa kutokana na utafiti wake, watu wanaotumia mkono wa kushoto ama mguu wa kushoto ni wabunifu sana, mahiri kuliko wanaotumia mkono wa kulia. Kuhusu hili sidhani kama kuna shaka juu yake. Dunia hivi sasa inashuhudia vipaji kutoka nyanja tofauti. Hakuna asiyejua jina la Messi, Maradona au Pele, ambaye wote wanatumia vyema kabisa miguu yao ya kushoto kuchezea mpira na kuamuru mpira wanavyotaka. Hakuna asiyemjua Barack Obama ambaye naye anatumia mkono wa kushoto kuandikia nakala zake. Jambo lingine lililonishangaza kuhusu watu wanaotumia mkono ama mguu wa kushoto ni kuwa ni rahisi sana kwa mtoto mdogo kubadilisha matumizi ya mkono au mguu wa kulia na kuanza kutumia mguu wa kushoto au mkono wa kushoto kuliko mtoto anayetumia mkono wa kushoto kubadilisha kuanza kutumia mkono wa kulia. Ni vigumu sana kwake. Bingwa wa tennis duniani Rafael Nadal alibadilisha na kuanza kutumia mkono wake wa kushoto akicheza kutokana na imani ya mkufunzi wake anaitwa Tony Nadal kwamba ingempatia nafuu sana kiasi akikabiliana na wachezaji wengine uwanjani. Hivyo mkono wa kushoto kwake umekuwa kama bahati na nuru kubwa, na akaacha kabisa kutumia mkono wa kulia na kuanza kutumia mkono wa kushoto katika mchezo wa tennis. Kuna maneno yanayotumika sana katika siasa za nje ya nchi, siasa za magharibi, yanayotamkwa kuwa mrengo wa kushoto na mrengo wa kulia. Wakati wa karne ya 18, kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa, yani French Revolution, ndiyo maneno haya yalionekana kuwa na chimbuko. Katika bunge la Ufaransa, French National Assembly, wale wote waliokuwa wanakaa upande wa kushoto wa spika walikuwa ni wana mabadiliko sana, yani radical changes. Walikuwa wanaunga mkono mapinduzi kwa kupinga utawala wa kifalme, waliamini katika socialism, yani ujamaa. Hivyo wale wote waliokuwa wakiamini katika mapinduzi na wanataka mambo yabadilike kwa haraka waliwekwa katika upande wa kushoto, na hivyo ndio mrengo wa kushoto chimbuko lake lilianzia hapo. Wakati wale wote waliokaa upande wa kulia wa spika walikuwa wanapinga mabadiliko, kuunga mkono utawala na kitamaduni za kifalme, yani monarchy old regime. Hivyo basi, watu wanaotumia mkono wa kushoto huonekana kupenda sana maendeleo, hasa mabadiliko ya haraka sana. Ni sifa nzuri ambayo wanayo watu wanaotumia mkono wa kushoto. Watu wanaotumia mkono wa kushoto hawana miandiko mizuri kuliko watu wanaotumia mkono wa kulia, lakini wanapoandika wanakuwa makini sana na maandiko yao hueleweka vizuri tu, japo yatampa tabu sana mtu anayasoma. Lakini wao ndio wanaongoza kwa ukokotoaji, yani kufanya calculations nzuri za hesabu. Lakini cha kushangaza zaidi, watu wanaotumia mkono wa kushoto wanapata tabu sana katika kushika mkasi au kisu vizuri. Usishangae rafiki yako akawa anakupa karatasi umkatie kwa kutumia mkasi. Jua yeye ana mkono wa kushoto ambao una nguvu na anautumia sana. Miongoni mwa watu mashuhuri kabisa wanaotumia mkono wa kushoto ni kama wafuatao, na kama walikuwa huwajui basi leo ndo uwajue hivyo. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta anatumia mkono wa kushoto kuandika vitu vyake. Mkono wake wa kushoto una nguvu kuliko mkono wake wa kulia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pia anatumia mkono wa kushoto. Mwana Mfalme William wa Uingereza pia anatumia mkono wa kushoto. Msanii mzuri kabisa Angelina Jolie pia anatumia mkono wa kushoto. Mwanasayansi mkubwa sana Albert Einstein pia alikuwa akitumia mkono wa kushoto. Mwigizaji Tom Cruise na mwanamuziki David Bowie wote wanatumia mkono wa kushoto. Mwanakandanda Pele, kama nilivyotangulia hapo mwanzo, naye anatumia mguu wa kushoto. Mwana anga za juu Neil Armstrong pia anatumia mkono wa kushoto. Mwanasayansi Marie Curie anatumia mkono wa kushoto.
Bondia Manny Pacquiao naye akiwemo, mwanamuziki Justin Bieber, mwanamuziki Lady Gaga, mwanamuziki Marshall Bruce Mathers, mwigizaji Jennifer Lawrence pia anatumia mkono wa kushoto. Mwana falsafa mkubwa sana na maarufu sana ulimwenguni katika vichwa vya wasomi wengi aitwaye Aristotle pia ni mtumiaji mzuri sana wa mkono wa kushoto. Mvumbuzi na mchoraji Leonardo da Vinci pia ni mtumiaji wa mkono wa kushoto. Wapo watu maarufu sana hapa nchini Tanzania ambao wanatumia viungo vyao vya kushoto kwa umahiri mkubwa kabisa. Hemedi PhD, mwigizaji na msanii wa Bongo Flava. Nandy, Shiza Kichuya. Lakini kuna ajabu moja hapa. Sikio la kushoto kwa ujumla wa watu wa asilimia 40 duniani hutumia zaidi sikio la kushoto kusikia. Asilimia 30 tu hutumia jicho la kushoto kuona, na watu asilimia 20 tu hutumia zaidi mguu wa kushoto. Hivyo unavyokuta watu wanatumia mguu wa kushoto ama mkono wa kushoto ni watu waliobarikiwa mno, kwani wapo wachache, lakini wakibarikiwa vipaji wanabarikiwa vipaji hasa kuliko watu wanaotumia mkono ama mguu wa kulia.
Kurasa za historia.
Hizi ni kurasa za historia. Niliyekuletea simulizi hiyo mimi naitwa Abdulaziz Chomari, Instagram Dulaziz. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Duma TV ili uendelee kupata vipindi vyote bora, kwa sababu hapa utafurahia zaidi burudani kuliko vitu vingine.
Kurasa za historia. Kurasa za historia.